Swala la kukua mpaka ufike kwenye hizo level sio hata la Mungu, ni la kwako wewe mwenyewe. Kuna watu huwa wakiimbaga kijijini wanaeleweka, wakifika mjini hawaeleweki. Kuna watu wanaimba mjini wanaeleweka, wakifika kijijini hawaeleweki. Kuna mtu ni mwimbaji wa taifa, kuna mtu mwimbaji wa Afrika Mashariki, kuna mwimbaji wa Afrika, kuna mwimbaji wa dunia nzima. Ni level hizo. Mwimbaji wa dunia nzima popote anapoenda, hata kama usikii na uelewe anachoimba, akiimba unabarikiwa. Mbona kuna nyimbo za Kinigeria nyingi tu, kwani tunaelewa nini? Lakini unabarikiwa na inabarikiwa dunia nzima. Maana yake amefika kwenye level za nini? Za dunia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka tufahamu na tuelewe ni namna gani tunafika sasa kwenye hizo level. Sasa Yesu anaposema hamjaweza kwa sababu ya upungufu wa imani, anamaanisha, na hii ina apply kote, uwe mwimbaji wa nani, kama kuna jambo haujaweza, haujaweza kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Maana yake nini? Imani inatakiwa iongezeke, ifike kwenye level zinaitwa utimilifu au ukamilifu, ndio zinazong'oaga nini? Milima. Kila ndoto ya kila aliyeokoka, Bwana asifiwe, ni ndoto ya kila aliyeokoka, ni ndoto ya kila mwimbaji, ni ndoto ya kila mtumishi kufika kwenye level ya kung'oa nini? Milima. Hebu piga hesabu, mimi mje mnisikie tu, asema taarifa za habari zinalipuka, yani zinatangaza, mnashangaa, mnafungulia sijui taarifa ya habari, nasikia hii ni taarifa ya habari tunalitangazia taifa. Ghafla asubuhi leo mlima Kilimanjaro umeng'oka, umehamia Mbeya, alafu wanasema aliyeuhamisha ni Ambwene. Hivi mnafikiri nitakuwa kwenye nani gani? Yaani kwanza ukija kunisamea naambia don't touch me. Niko kwenye level za juu. Bwana asifiwe. Kwa tusibaki tu nimeng'oa milima mingi, ngoja tutaelewa tu. Sasa watu wengi wanafikiri Yesu alikuwa anaongea habari ya imani ndogo. Yesu alikuwa haongei habari ya imani ndogo. Na niwaambie hivi, kinachong'oa milima sio imani ndogo. Biblia inasema kinachong'oa milima ni imani timilifu. Labda mnielewe. Hebu fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 2 niwaonyeshe kitu. Na ukifungua utusomee ndugu. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani
Aha, na utaka huo mstari. Nijapokuwa na nini? Huku Yesu anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, si ndio? Ningekuwa na glasi hapa labda mngenielewa. Glasi ikiwa na maji nusu, tutasema hii glasi imejaa. Maana yake tunasema ina maji pungufu. Lakini akijaa juu tunasema yamekamilika. Sasa Paulo ndio alimuelewa Yesu. Anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kufanyaje?
kiasi cha kuweza kuhamisha milima.
Tulia hapo hapo. Kwa hiyo kinachohamisha milima ni imani gani? Ni imani pungufu au imani timilifu? Na ni maneno yangu ya Biblia. Hivi mnanielewa vizuri? Sio maneno yangu, Paulo alimuelewa Yesu. Kwa hiyo kumbe kinachong'oa milima ni imani timilifu, sio imani ndogo kama punje ya nini? Ya haradali. Sasa kama ni hivyo, Yesu alikosea? Ndio swali linakuja hapo. Yesu alikosea? Jibu ni hapana, kwa sababu Yesu huwa hafanyaje? Hakosei wala hasemi uongo. Sasa kama hasemi uongo, nani amekosea? Maana yake sisi tumeshindwa kumuelewa. Sasa ili tumuelewe Yesu, kumbe aliwahi kutoa ufafanuzi wa hicho kitu. Hebu soma Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 na 32. Wewe Yesu umetuambia imani ndogo kama punje ya haradali, unamaanisha nini? Kumbe alitoa ufafanuzi wa hiyo haradali. Hebu tusomee.
Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali
Ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya nini? Na kule anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya nini? Ya haradali. Ehe, endelea.
aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake,
Akaipanda. Kwa hiyo haradali kumbe inafanyaje? Inapandwa. Kwa hiyo kumbe haradali ni mbegu, si ndio? Kumbe haradali ni nini? Ni mbegu na inapandwa. Ehe, alipopanda
nayo ni ndogo kuliko mbegu zote
Aha, kwa hiyo kumbe alipotolea mfano wa haradali alikuwa anamaanisha imani inayopandwa kwa udogo kama punje ya nini? Ya haradali. Ehe, endelea.
Lakini ikisha kumea,
Lakini ikiisha kufanyaje? Kwa hiyo kumbe hiyo imani ndogo kama punje ya haradali inatakiwa imee. Ehe.
huwa kubwa kuliko mboga zake,
Kumbe hiyo imani inatakiwa iwe kubwa kuliko mboga zote. Ehe.
ikawa mti,
Ikawa mti. Ehe.
hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Aha, kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa anamaanisha hivi, mngekuwa na imani inayoota na kukua na kukamilika kama mti na kuwa kubwa, ambayo Paulo anaita imani timilifu, ndipo mngeweza kuuambia mlima huu ng'oka, na wenyewe ungewatii. Kwa tafsiri nyingine, mkiendelea kubaki na hiyo imani ndogo kama punje ya haradali, sahauni kung'oa milima, kwa sababu imani ndogo haing'oi nini? Milima. Uimbaji mdogo haukufikishi popote. Kama mngekuwa na uimbaji unaoota kama haradali na kukua kuliko mboga zote na kuwa mkubwa, ndipo mngeweza kuyaambia hayo yanayowazunguka mbele yenu kama milima yang'oke, na yenyewe yangewatii na yangeenda kutupwa nini? Baharini. Umelielewa somo? Kwa hiyo kumbe idea ya Yesu na wazo la Yesu, anataka mwimbaji ambaye anaanza kama mbegu na anaota. Hiyo ndio stage ya kwanza. Kama ukigoma kuota, sahau kuwa mkubwa, kwa sababu lazima uote uwe mkubwa. Kwanza uwe mkubwa, maana yake lazima ujijue nimeota na nimekuwa mkubwa. Alafu ukiwa mkubwa uende kwenye level ya tatu ya kuwa mti. Kwanza huwa najiulizaga huwa haradali ukoje? Yaani ni mti pekee ambao unaanzaga kuwa mboga afu unakuwa mti. Hivi umesoma hicho Kiswahili vizuri? Anasema ikimea huwa kubwa kuliko mboga zote. Ni Yesu anamaanisha nini? Mboga ni nini? Alafu baadaye unakuwa mti. Alafu huo mti ukifika kwenye hizo level ndipo na ndege wa angani. Ndege huwa ni viumbe ambavyo vinaishi juu. Maana yake ndipo utakapoketishwa sasa na wakuu. Wakuu watakuja kwako, wataketi na wewe utakuwa huko juu, kwa sababu mti umepanda, umefuata vilivyoko juu, na vya juu vinakuja vimeweka urafiki na huyu aliyekuja huku wapi? Juu. Kwa hiyo tumethibitika, maana yake kila mtu atakuwa anaona hata akiwa mbali, yule ni fulani. Si ndio? Mnanielewa? Na si ndio tunachotamani? Tunatamani ukipita nionekane mimi ni fulani, uonekane una jina. Yaani ukipita sehemu akasema jina nikumbushe, Rafael, watu wote wageuke, hey, tuko na Rafael hapa. Mimi na nyie tukienda hapo tukapita Mwanjelwa, mtu akaita AMBWENE, watu wote watafanyaje? Watageuka. Kwa nini? Kwa sababu tayari mtu amekuwa mti kiasi ndege wa angani wanakuja kufanyaje? Kutua pale, na wanakuja kupata chakula. Kuna mtu anajua nikikutana na AMBWENE nitapata neno, nitapata kitu ambacho kitanipa chakula. Kwa nini? Nimetoka kwenye level ya kuota, nilikubali kuota, nikakubali kuwa mkubwa, nikakubali kuwa mti. Ndio Paulo anaita imani timilifu. Nimefika kwenye level ya ukamilifu ambayo mimi napendaga kuita ya kuthibitika. Bwana asifiwe. Si tunaanza kuelewa vizuri? Tunaelewa vizuri na tunaenda vizuri. Kwa hiyo huo utunzi ulionao, maanake lazima ukubali kupita kwenye hizo stage. Hiyo huduma ulionayo lazima ukubali ipite kwenye hiyo stage. Sasa utakuwa ajabu umebaki unajivunia kambegu kwamba mimi ni mbegu. Bwana anakuambia, Bwana ingia kwenye udongo mzuri, ota. Tena Yesu alitoa vizuri. Kusoma juu hapo, alianza kwa kusema mpanzi alitoka kwenda kufanyaje? Kupanda. Hivi unajua mbegu alizokuwa anapanda mpanzi ni haradali. Na anasema nyingine ziliangukia wapi? Na hapo alikuwa anafundisha kitu kingine sasa, matatizo ya mbegu, ambayo ndio matatizo yetu wengi. Hii stage ya kwanza ni sumbufu kwa sababu inakuwaga mbegu zinapopandwa huwa zinakuwa nyingi. Si tunachota hivi pap. Yaani zikichotwa mikononi, yaani wote tuko kwenye kiganja cha Yesu. Na Yesu anataka kutuachilia ili tuende kwenye shamba, alafu tukubali kuota, alafu tukubali kuwa wakubwa, alafu tufike kwenye level ya kuzaa nini? Matunda. Kwa sababu hicho alichokupa anataka kizae matunda. Bwana asifiwe. Sasa Yesu akatoa mfano wa mpanzi na akaonyesha namna mbegu zilivyosumbufu.
Akasema nyingine ziliangukia juu ya mwamba. Yaani nia ya mpanzi, hakuna mtu anayepanda anayetaka zianguke juu ya nini? Maana yake ni utukutu wa mbegu. Nyingine ilidunda kwenye udongo mzuri, alafu ikajirusha tu pa, ikaangukia juu ya mwamba ikaliwa. Hebu sema ni tatizo la mbegu. Mbegu ina kielele. Nyingine ikaamua tu kurukia kwenye miiba. Nyingine kaangukia kwenye udongo mzuri. Unakumbuka aliyosema kwenye udongo mzuri? Ilipoota ndipo moja ikazaa 100, nyingine ikazaa ngapi? Alafu mwisho wa siku ikamzalia matunda mpanzi. Lakini sio zote ziliota, na halikuwa tatizo na nia ya mpanzi zisiote. Mpanzi hataki kupoteza mbegu hata moja. Ndio maana nawatia moyo hata nyinyi, hakuna mtu ambaye Yesu anataka apotee, ambaye kitu chake anataka kipotee. Hata kiangukie wapi, yeye anataka kiangukie kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo kumbe ni swala la mbegu. Umeangukia wapi? Uko tayari kujifunza? Na tunafahamu zinazoangukia kwenye udongo mzuri zinafanyaje? Lazima zimwagiliwe, si ndio? Tunamwagiliwa kwa neno la Mungu, si ndio? Lazima zipaliliwe. Maana yake zikubali kusahihishwa, zikubali kujifunza, zikubali kuleta ufahamu ndani. Alafu ndipo ziote, na zikiota pia ziwe tayari kuvunwa kwa faida ya watu wengine. Kwani hapa mimi hamnivuni? Si mnanivuna? Na mimi natamani, nisiseme mimi, Yesu anatamani hivyo kwa sababu anategemea mbegu aliyoweka ndani yako izae matunda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe mpaka hapo tumeelewana, si ndio? Sasa ili mtu akue, kuna vyeo katika ulimwengu wa roho. Si hatufanani. Hata tukijifariji ndani ya Kristo sote hatufanani, asikudanganye mtu. Kwani tunafanana? Si tunazidiana sana tu. Jamani, si mnakubali tunazidiana? Na mara nyingi mpaka tunakwazikaga na wengine sasa, yuko juu huyo. Hasalimii watu tangu ameinuliwa nini? Pambana, panda huko huko na wewe wapi? Juu. Bwana asifiwe. Kuna level, na nimeishangaa Biblia wakati inaongea. Yesu kumbe tangu anapotuokoa na anapotupa huduma anataka tufike kwenye level. Hebu naomba mtu afungue Waefeso sura ya 4. Mkione cheo. Hiki cheo mimi nakitamani. Nakitamani sana hiki cheo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 13.
Efeso 4 mstari wa 13, neno la Mungu 13.
13.
Hata na sisi sote tulipoufikia umoja wa imani,
Tutakapo au tulipo.
tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu,
Hata kuwa mtu, mliona hilo neno? Hata kuwa mtu, na tunaongea kuhusu imani au timilifu, si ndio? Timilifu na kamilifu ni ina maana moja. Sasa huyo Paulo anaongea nini hapa? Anasema hata sisi sote tutakapoufikia, maana yake kumbe hatujafikia. Tutakapoufikia umoja wa nini? Wa imani moja hapo. Na kumjua sana nani? Mwana wa Mungu, mpaka kufika kwenye cheo gani?
hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Wa Kristo. Hapo hapo. Jamani, hivi mnayasikia vizuri hayo maandiko? Au natamani mwenyewe? Yaani kumbe Yesu alipotupa hizi huduma, na ukisoma huko juu alikuwa anaongelea huduma kwa taarifa yako. Anasema alipopaa juu aliteka mateka, akatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa nani? Manabii. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha. Alafu kule Yesu amesema mna imani pungufu, maana yake imani ambayo haijakamilika. Kwa hiyo Yesu anapotoa mitume, ngoja kwanza niwaambie, hivi nani amewahi kukutana kwenye Biblia akakuta uimbaji ni huduma? Hivi mna habari kwenye Biblia, Biblia haihitaji uimbaji kama huduma, wala haihitaji uimbaji kama karama. Lakini mwimbaji ni mtu mwenye huduma. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema AMBWENE ana huduma ya uimbaji, kiukweli sina huduma ya uimbaji, ila huduma yangu ninaifanya kupitia uimbaji. Hivi mmeelewa? Kwa hiyo mkisikia huduma ya uimbaji, sio huduma ya uimbaji, ni huduma Ya hiyo inaweza ikawa ni mwalimu, naweza nikawa mchungaji, naweza nikawa mwinjilisti, naweza nikawa nabii, naweza nikawa mtume, ila naufanya kwa njia ya uimbaji. Kwa ukisikia huduma ya uimbaji, maana yake ni kile ulicho nacho ndani unachokitekeleza kwa uimbaji. Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hicho kitu Yesu anapompa mtu, anapokupa wewe ndani yako, hapo najua umeshajichunguza. Na angalia tu nyimbo, unaweza ukajua. Mimi nikisikizaga nyimbo najua okay, huyu ni mtu fulani, ila unakuta hajijui. Na hapa kumbuka tunajifunza, lazima uwe na elimu na ufahamu kuhusu ulicho nacho. Hii inakusaidia ubaki kwenye eneo lako. Kama wewe ni mwalimu na nyimbo zako unaimba kama mwalimu, maana yake unatakiwa ubaki kama mwalimu na ule chakula cha kiualimu, na uhakikishe wanaokula hicho chakula wanaelewa, kwa sababu hakunaga huduma ya uimbaji, ila kuna huduma ndani ya uimbaji. Kama wewe ni nabii, tunategemea utatabiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu kuhusu unabii, ili usije ukatuingiza chaka na unabii wako kwenye nini? Kwenye nyimbo. Kwa hiyo ni lazima ujifahamu. Sasa ni hatari sana mwimbaji asipojifahamu, asipojijua ni nani. Kama wewe ni mwinjilisti, tunakutegemea utaimba nyimbo za kiinjilisti, lazima uwe unafahamu wewe uinjilisti wako ukoje, uko ndani yako, na ukuze uwe uinjilisti ufike kwenye level ambazo wimbo utaokoa watu na kuambia watu habari njema. Kama wewe ni mtume, tuone utume kwenye uimbaji wako, na yale makusudi ya Kristo ya utume yatimie ndani yako. Ni lazima ujifahamu. Sasa swali nakuja, wewe ni nani? Hakuna kitu kibaya kama mtu mwingine aje akwambie wewe ni fulani, alafu wewe hujijui wewe ni nani. Kama ni mtu mbaya atakupoteza, kwa sababu anaweza akakwambia wewe ni fulani wakati wewe sio fulani. Bwana asifiwe. Na hatari kubwa iliyopo sana na unabii. Waimbaji wa Agano la Kale wote walikuwa ni manabii. Mnamkumbuka Debora? Debora, Biblia inasema alikuwa ni mwimbaji na nabii mke. Daudi alikuwa ni mwimbaji na ni nabii. Samueli alikuwa mwimbaji na nabii. Mwingine ni nani? Wale wakina wana wa Asafu walikuwa wanatumia uimbaji kutabiri. Akina Yehoshafati walikuwa ni waimbaji lakini pia wana unabii ndani. Sasa kama unabii wenyewe huufahamu, hujui. Mimi nilitoa wimbo mwaka 2014, bado nakumbuka maono. Mpaka juzi nilikuwa namtamnia Nyambo. Nikasema yani waliowahi kuniuliza kuhusu huo wimbo hawazidi hata 10. Juzi juzi tu ndio mhubiri mmoja akasema yani wimbo umetoka, nilikuwa siuelewi. Tulipoanza sekeseke dunia imeingia kwenye corona, ndio akagundua mbona kuna unabii ndani ya wimbo, alafu vitu vimepita mle mle. Kausikiliza ule wimbo afu nenda kafuatilia matukio yaliyotokea. Nimeuimba 2014, 15 kapita shwari, 16 shwari, 17 shwari, 18 shwari, 19 shwari. Ilivyoanza 20 dunia nzima. Na nimeimba ole wa nchi kwa sababu kuna giza linafanyaje? Linakuja. Litakapofunika kila penye dhuluma. Wamekufa watu. Lakini 2014 maana yake ni unabii ndani ya nini? Na mimi nimeimba wimbo sielewi nini kitakachotokea. Kilipotokea ndio nikakaa nikasema Mungu wangu. Nikaanza kuogopa wimbo mimi mwenyewe. Kwa hiyo umetabiri ndani ya nini? Ya wimbo. Maana yake ni lazima ujifahamu ndani yako kuna kitu gani. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu kuna cheo, maana yake kumbe hicho Yesu alichoweka anataka uende upande ufike kwenye cheo cha utimilifu, cha ukamilifu wa nani? Wa Kristo. Alafu anasema mpaka sisi sote tutakapofikia umoja wa nini? Wa imani. Kwa nini tunapaswa kufikia umoja wa imani? Na mkikumbuka kule nyuma niliongea, wana wa Asafu waliimba wakaisikizisha sauti yao kama mtu mmoja. Maana yake walifika kwenye levo ya utimilifu, wakawa na umoja wa imani, ndipo walipoimba kwa imani. Alafu ule uimbaji sasa ndio ukaleta matokeo. Walifika kwenye cheo hicho cha juu kabisa.
Kama kumbe tunaweza kufika kwenye cheo, basi inabidi tujifunze sana ili tuweze kufika hapo. Na liko kwenye mikono yetu. Ngoja tusogee mbele kidogo. Sinaeleweka, lakini watu wa Mungu. Biblia inakitaja cheo kingine ambacho ni hicho hicho. Anasema hivi, kuna watu kwa imani kuna mambo walifanya. Yaani kuna vitu walifanya ili wafikie hicho. Maombi yanachokifanya ni kusogeza ile mitihani karibu. Unakuja mtihani wa tatu. Unakuja mtihani wa tatu. Anajaribiwa kwenye kaeneo kengine. Na ni maeneo simple. Anaambiwa kesho tutakuwa na ibada saa 5 kamili na hakikisha mnafika. Yeye saa 5 kamili ndio yuko bafuni. Anajaribiwa kwenye muda, alafu anafeli. Alafu anataka ainuliwe afike kwenye level za Rose Muhando. Alafu yeye hajui kuna faili mbinguni linahesabu. Ambacho hajui kingine, miaka inasogea, umri unazidi kwenda. Kwa hiyo anafeli ule mtihani, pointi zinabaki pale pale ama zinakatwa. Anazidi kuwa na maswali. Mbona sisogei? Mbona mimi siwezi? Mbaya zaidi anaona kuna mtu mwingine ametoka huku nyuma, anaenda kwa spidi. Anaingia kwenye jaribu la tatu, anaanza kumuonea wivu hata huyo aliyesogea kwa spidi. Na Mungu anamleta yule, anamwambia, unajua dada, jitahidi, hivi vitu vinahitaji kiroho. Anaanza kujisikia vibaya, kwa hiyo ananiona mimi kiroho sina. Kakasirika. Pointi zinazidi kufanyaje? Nawaambia vitu halisi kabisa ambavyo ndio vipo, au naongea uongo? Faili linazidi kuhesabu, mtu anabaki pale pale. Haya, Mungu anamtazamia huyu mtu, labda nimpiga kinanda kama kaka. Anajua huyu level anayotakiwa kufika ni level ambazo zinahitaji mtu ambaye afike kwenye level fulani ya competence ya upigaji wa kinanda. Alafu dogo hana hata mpango. Anafika kanisani yuko kama alivyokuja jana. Kinanda anacho, hataki hata kuimprove. Hataki hata kujibidisha, hataki hata kufanya mazoezi, hataki kufanya chochote, lakini anataka afike kwenye level za nini? Za juu. Mungu akiangalia anaona hana sifa ya kufika kwenye level za juu, hana sifa ya kupanda cheo. Kwa lazima mwacheni hapo hapo mpaka akili zimkae. Kwa mtu anabaki anaanza kutolea na sadaka na huduma wapi? Anasikia tu shuhuda za wenzake, nilipandia nikatolea sadaka, Mungu ameniinua. Yeye yuko pale pale pale. Na kila mtu Mungu anamjaribu kwa namna yake. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anasema ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo utaaminiwa hata kwenye mambo makubwa. Wewe unataka ukubwa, umewahi kujua ukubwa una kanuni zake? Kwa mtu anabaki, mbona sisogei? Kwa nini sisogei? Niko pale pale. Nakosea wapi? Mimi wanakujaga watu wanapokaa nauliza, hivi mimi mtumishi nakosea wapi? Nifanye nini? Unamwangalia unasema, sasa hata nikikwambia unaweza kufanya. Hapo kumbuka unajaribiwa kuna tuvitu tudogo tudogo, lakini Mungu pia anajua level za kina Rose Muhando. Kuna mijibaba yenye hela na wewe ni mdada. Kama utashindwa kuwa mwaminifu kwenye daladala, utakuwa mwaminifu kweli kwenye hela ambazo umetumiwa za kuja kwenye huduma? Hautakata kona wewe. Umekata kona kwenye daladala, hautakata kona kwenye nani? Akiangalia moyo anaona huyu daladala 300 hii amekata kona, milioni 5 sisi ndio zitamuua. Sema mwacheni kwanza. Kwa hiyo sisi aliyetustop, wala msihangaike kuhangaika na shetani. Kwanza shetani sisi alishapigwaga. Anayetustopisha sisi ni Mungu mwenyewe, ni madhabahu ndio inayotustopisha kwa kutokufuata kanuni. Ikitokea ukaenda bu, ni neema. Na hatari ya neema, ukienda bu, nini kitakachokushikilia? Kwa sababu hata kufundishwa kudumu kwenye neema hujui. Kwa unabaki tu, ndio hiyo watu wanasema, hey, alikuja bu, alafu kapotea. Hakudumu ndani ya nini? Ya neema. Lakini mtu anayedumu kwenye kanuni anakuwa, anatoka imani kwenda imani. Biblia inaposema imani kwenda imani, maana yake ni imani inayotoka chini kwenda juu. Utukufu unaoanzia, na imani inapopanda na utukufu pia unafanyaje? Unaongezeka. Haya, anajaribiwa mwingine, leo tutafunga kwa masaa fulani kwa ajili ya huduma. Mko kwenye timu moja, anakuja kumbe akufunga na uji wote mnakunywa.
lakini hakufunga. Hapo anataka afike kwenye level za nini? Za juu. Utasubiri sana. Utasubiri, hebu mwambie jirani yako utasubiri sana. Kinyume chake, ukiwa mwepesi wa kuelewa, hasa tu vitu tudogo tudogo, yaani huhitaji mtu aje akwambie unakuwa, wewe mwenyewe utaanza kujiona ninafanyaje? Ninakuwa. Na Mungu ni mwaminifu, anatujaribishaga kwenye mambo ambayo hata hatujawahi kutazamia. Mambo simple, atapima uwezo wako wa kuhendo mambo. Una hasira kiasi gani? Kwa sababu unataka kufika huku juu. Kuna watu wanakera huku juu. Mimi niwaambie siri. Mwaka 2001 nafikiri ilikuwa, nikiwa sina mbele wala nyuma, ila nina Yesu. Nilienda kuimba Ziwani Kyela kule. Usiku nilikuwa na karedio kale tulikuwa tunaita Walkman. Nikawa nina nyimbo, nina kanda kama ngapi? Tatu. Nilikuwa na kanda ya Emachich, alikuwa ni mwimbaji wa Kenya. Nilikuwa na ya Bahati Bukuku. Nilikuwa na nani mwingine, nafikiri Jangala Soto. Usiku nilisikiliza albamu ya Bahati Mapito. Yaani nikajaa nguvu ya Mungu, niko kwenye kachumba. Nikatamani, nikasema hivi Yesu, hivi nilivyo mimi, hata kama bado ni mdogo, hivi nilivyo. Siku nikakua, nikafika kwenye level ambazo nikigeuka huko Emachichi, nikigeuka huko Mwansasu, nikigeuka nyuma Jangarasoni, nikienda nikasema mimi si nitakuwa ninapaa. Yaani nikisimama kitambo ende kuimba mbele, wanashangaa tu nimekaa hewani. Kwa sababu nilikuwa na imagine nguvu nitakayokuwa nayo. Nafikiri Yesu aliona akasema huyu mjinga. Yaani badala ya kuwaza kuwa na mimi nimsaidie, anawaza nafikiri na nini. Sasa nikafikiri nitakapokuwa napanda juu juu ni salama zaidi. Kwanza shetani atapitia wapi? Sababu nikija huko, kwa sababu nilikuwa nikisikiza zile nyimbo najua hawa watu wanakaaga na Mungu hivi. Nilipokuja juu nikaja kukutana na wengine wana matatizo kuliko matatizo yenyewe, kiasi kwamba mpaka unawaogopa, huyu nikikaa naye karibu hata wokovu nitaacha, kwa sababu unategemea atatamka neno la baraka. Unakuta mtu anatamka tusi, na ni mtu ambaye ulikuwa unafikiri anaongea na nani? Na Mungu. Kama hujakuzwa, huna misingi, madhabahu haiko ndani yako, na wewe utaanza kutukana. Mnanielewa? Utaanza kuiga tabia mbaya. Kwa nini? Kwa sababu hukujengwa, ulijikuta umefika kule juu, na ndiko watu wanaharibika. Kwa mfano wadada, napendaga kuwatolea mfano. Siku moja nilisafiri na mwimbaji mkubwa sana mwanamke. Tumetoka tulikotoka na furaha kabisa. Lakini kabla hatujasafiri tulikuwa tunarudi, wakati tunaenda kwenye huduma tulialikwa na waziri. Siku hiyo ndio mimi nikisikiaga mtu analaumu dada zetu kuhusu ndoa, naumiaga, lakini nateteaga kiukweli kwamba hamuelewi ulimwengu tunaoishi, wa hamuelewi. Ukiona tatizo ombea tu, hamuelewi. Hata ungekuwa wewe yawezekana ungeyumba. Nilikutana kitu cha ajabu kidogo. Tumefika kwenye huduma, waziri ndio alikuwa mzee wa kanisa wa lile kanisa. Na nikisema waziri ni waziri ambayo yani jirani kabisa na president. Ngoja niseme alikuwa ni waziri mkuu wa serikali mojawapo za nyuma huko. Tumefika kwenye huduma, tulipotua airport tumeletewa gari. Kwa hiyo ambwene wa elimu ya darasa la 7 na hao wadada, huyo mdada mwenye elimu ya darasa la 7 lakini ambaye ameinuliwa kafika kwenye level hizo za juu ambapo ndege wa angani wanakaa, kaletewa gari ambalo anapanda waziri mkuu. Unajua yale magari ukikaa hivi ghafla unaanza kujiona na wewe ni waziri mkuu. Yaani kabisa. Yaani unaanza kuona dereva, yule dereva anaye kuendesha ni ka mtu fulani duni. Yaani ghafla tu wewe ndio unajiona mlinzi wa waziri mkuu, unaanza kumuona kama ni mlinzi wako. Yaani kuna kalevo tu unajikuta uko pale yani. Ila kana kuaga kalevo bandia. Hebu sema kalevo bandia. Sasa tulipofika hotelini tukamkuta yule mzee anatusubiri na mikono kaweka hivi. Karibuni watumishi wa Mungu. Akanifungulia eti mlango. Na mimi nikashuka, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaenda akamfungulia yule dada na alibeba kipochi, yule mzee akakibeba kile kibegi, akabeba, karibuni watumishi wa Mungu. Yaani kama yeye ni mtumishi wetu, alafu sisi ndio mawaziri wakuu.
Tukapelekwa hoteli, lazima chochote mtakachohitaji, yani kuleni nini, tukaletewa na pocket money, yani pocket money pale kuna chakula, nakumbuka nilipewa sijui kwa 400,000. Hey, mtumishi na mwingine akapewa, na tulishalipwaga, tulishakulaga hela zamani, tena hela nyingi tu. Yule mzee alitu entertain mpaka tunaondoka. Mimi nilijiona kabisa nimetakata. Yani unajua unafika hoteli bwana, hoteli duni zinatusabuni tunanukaga, yani ukikaogea unanuka wiki nzima. Lakini kuna hoteli unakuta mashampu kule, yani ukitoka mwenyewe unajiona yani unanukia, umebadilika, umekaa siku tatu tulijiona tuko tofauti. Tukasindikizwa kwa heshima, mzee anatuaga, amebeba kibegi, amenibebea mimi nani, lakini ni waziri mkuu. Sisi tuna upako, lakini ni masukunyunyu. Sasa nilijifunza kitu kizito sana siku hiyo. Tulipoingia kwenye gari tunarudi nyumbani, tulirudi na basi ubaili wetu, tukaona tusevu na hela, tukapanda basi moja zuri sana, mabasi yanakuwaga na vioo ndani. Tulipofika nyumbani tuna furaha kabisa, yani sura ya dada yangu inachanua. Mume akapiga simu na kuja kukupokea wapi? Stand. Na mimi nikamwambia sasa sister, kwa kuwa unaelekea kunakoelekea utanipa nini? Na lift mimi sitachukua taxi wala siwezi kumwambia mtu achukue gari anifuate nani, haina shida. Tulipofika tunashuka kwenye gari, yule baba yuko kwenye usukani ndani ya nini? Ya gari. Sura ya dada yangu ilibadilika. Nikaanza kuwaza, mbona amebadilika ghafla? Tulivyoingia kwenye gari, yani aliingia akabamiza mlango kupu. Sasa hata niliyepewa lift nikaanza kujisikia vibaya. Unajua ukienda kwa wanandoa ambao wamenani, unajikuta unajisikia vibaya. Sasa ni nini? Nimechukiwa ni mimi au nini? Kwa tukaenda. Roho Mtakatifu akaniambia dada yako amejaribiwa. Maana yake anamuona mume wake ni kitakataka. Kama waziri mkuu kanifungulia mlango, kabeba begi, kanipokea kwa heshima. Wewe umekuja umekaa kwenye usukani. Akajaribiwa. Na mimi nililielewa lile jaribu, nikasema yawezekana ningekuwa hata mimi ingenisumbua, kwa sababu kuswitch kutoka kwenye reality kuja kwenye kutoka kwenye uwaziri mkuu wa mchongo kuja kwenye uhalisia, kuswitch, sio wote wanapata neema ya kuswitch na kujitambua. Ndio maana lazima ujifunze kuwa na ufahamu. Kwa hiyo amejaribiwa, na nikaelewa wanawake wanaishigi kwa hisia, ni hisia zimejaribiwa. Nikasema Roho Mtakatifu anafundisha hapa ndipo tatizo la ndoa la watumishi wa Mungu wote wa kike linapoanzia. Kwa hiyo tunahitaji kuwaombea. Sasa imagine wewe ndio unaomba, unataka Mungu akuinue ufike kwenye hizo level, alafu hujafundishwa kukomaa na kukua kufika hapo, utakufa. Na Mungu hataki ufe, ndio maana atakustopisha ubaki hapo hapo, kwa sababu anajua huyu akienda hivi, kama tu anashindwa kuwa mwaminifu kwenye madogo, haya makubwa hawezi kuishi, na ili aishi ngoja abaki hivyo hivyo. Kwa hiyo unaomba, Mungu anajifanya asikii. Na ndio nilipokujaga kugundua Mungu hata kutokujibu maombi ni mojawapo ya upendo wake kwetu. Yaani Mungu kuto kukujibu maombi, ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo. Yaani kwa sababu ya kukupenda ndio maana hakujibu maombi. Kwa hiyo kumbe hata kwenye yale magumu na machungu bado Mungu anaonyesha upendo wake ndani ya hayo hayo magumu. Na ukiyalazimisha akikupa unaondoka nayo kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikajifunzaga hivyo. Sasa kama unatamani hizo level, umeandaliwa vya kutosha kufika? Aya, achana na kuandaliwa, umejiandaa? Uko tayari kusikia sauti ya Bwana ufike kwenye hizo level? Sasa nitakuonyesha kwa nini Biblia inaeleza kuhusu kuhesabiwa haki. Yaani maana yake mtu anayefuzu akifikisha pointi hizo 1000 nilizosema, ndipo mbingu zinapomtangaza, zinamhesabia haki. Kuhesabiwa haki, yani maana yake inasema hivi, kile tulichoweka ndani yake, mbingu hizo zinasema, au madhabahu, tulichoweka ndani ya Rafael kuanzia sasa ni haki yake. Ndio kuhesabiwa nini? Haki. Ukishafika kwenye hizo level, maana yake chochote utakachoanza kukitamka Ndipo kinaanza kuwa. Na ndipo maneno yanapoanzaga kuumba. Kwani hamjawahi kuwaza tunasemaga kila siku neno linaumba? Kwani tunaumbaga? Mangapi tumeumba na hayajaumbika? Kumbe wanaoumba ni wale wanaofika kwenye level hizo za kuhesabiwa nini? Haki. Ndipo anapotamka jambo linakuwa. Akiweka mkono kitu kinabarikiwa. Anapokanyaga ndipo panakuwa pake. Nje ya hapo ukiwa kwenye level za chini utaweka mikono vitu havitatokea, kama walivyofanya wanafunzi. Walikemea yule mwenye pepo, pepo hakufanyaje? Hakutoka. Kwa nini? Hawakufika kwenye level. Na Yesu anawaambia. Na akawaambia solution ya pili, kuna kitu sikumalizia pale. Alipowaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, maana yake anawaambia ongezeni nini? Imani. Alafu akaongea jambo la pili, Yesu akasema isipokuwa. Alitoa solution ngapi? Mbili. Isipokuwa kwa kufunga na kufanyaje? Kuomba. Huwa nikiwaambiaga watu hivi hawaelewaki. Kufunga na kuomba ni alternative. Yaani ni plan B. Plan A ya Mungu anataka imani yako ikuzwe kufika kwenye level. Ila ukishindwa kukuza hiki kitu unaweza ukafanya, lakini hakitafanyika kirahisi. Utalazimika kufunga na kuomba. Ndicho alichokuwa nakifundisha pale. Sasa bahati mbaya sisi tunapenda sana alternative. Wapendwa wengi vitu havitokei, tunaenda kufanyia kazi ile wazo la ngapi? La pili. Lakini hatufanyii kazi wazo la nini? La kwanza. Kama Mungu anataka imani ikuzwe ndio kitu cha kwanza, ukienda cha pili ndio maana tunafanya nguvu kubwa, matokeo kidogo. Kwa sababu bado hata tukiomba, Yakobo anasema bado tukiomba hatuombi vizuri. Tunaomba ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Kwa mtu anaomba unakuta kabisa Mungu niinue. Alafu anamwambia hadi Mungu, anajisahau, anamwambia hadi Mungu, Mungu niinue kwa sababu wananisimanga sana, wanasema sijui kuimba, niinue leo nikiimba wajue hakika mimi nimeitwa. Mungu hataki mtu anayeimba ili watu wengine wajue ameitwa. Mungu anataka mtu aimbe alafu watu wamjue Kristo, wamzalie matunda. Kwa hiyo ukiomba tu mpaka hivyo, Mungu anasema mjinga huyu, tuma malaika, zuia hata nani asiende mpaka aelewe. Mnanielewa? Mnaanza kuona tunapokwama. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo tumejikwamisha sisi wenyewe. Yesu anataka tukue. Hebu mwambie jirani yako kuwa. Hata tu kwenye familia, si unakuta ukiwa unafanya vitu fulani unashangaa mzazi, wewe kwa nini ukui? Unakuwa mwili lakini kwa nini ukui? Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie watu kadhaa ili nikuonyeshe, kwa sababu inawezekana unasoma maandiko lakini huelewi vizuri. Hebu soma hiyo niliyokuambia, Yakobo sura ya 2 mstari wa 22 na 23. Kuna mtu anatajwa hapo.
Sema, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake,
Imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Kwa hiyo kumbe imani ina matendo yake, si ndio? Alafu
na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
umeliona hilo neno, umelipigia mstari. Kumbuka tunaongea imani timilifu. Alafu huyu Yakobo anasema imani ile, anamuongelea Ibrahimu, ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kuwa imani hiyo ilikamilishwa. Paulo anasema nikiwa na imani timilifu kiasi cha kung'oa milima, si ndio? Ilikamilishwa. Alafu
Sema ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
endelea mstari wa chini.
23, maandiko yale yakatimilishwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Haya. Mmekiona hicho cheo? Bwana asifiwe. Hivi mmemsikia? Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani Ibrahimu ambaye tunamuita ni baba wa nini? Kwanza mimi huwa naiulizaga, hivi neno baba wa imani tumelitoa wapi? Kuna mtu ambaye kuliona kwenye Biblia? Sisi tumelitoa wapi? Ni nani kati ya baba wa imani kati ya Ibrahimu na Mungu? Ibrahimu nafikiri tutakuwa tumuite baba mwenye imani. Kwa sababu kusema baba wa imani, imani anayezaa imani ni nani? Ibrahimu anaweza kawa amezaa imani. Sijui kama na nyinyi mnafikiriaga kama mimi. Yaani kuna maneno tumekaririshwa tangu tukiwa wadogo, alafu tumeyabeba kama yalivyo, lakini naonaga hayako sahihi. Kwa sababu nimesoma Biblia sijawahi kukuta neno linasema Ibrahimu ni baba wa nini? Wa imani. Ila ni baba wa Israeli, wa taifa. Lakini ni baba mwenye imani, kwa sababu baba wa imani amesemwa ni Yesu.
Ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ni Baba wa milele, si Baba wa imani. Kwa hiyo sasa huyu ambaye amepewa cheo hivi, ngoja niwaambie, Ibrahimu hakuitwa kizembe rafiki wa nani? Wa Mungu. Hakuitwaga kizembe na wala hakuhesabiwa haki kizembe. Yakobo anatusaidia kwamba hiyo imani ninayoisema inakuwaga kwa matendo. Maana yake mpaka uichukue uilete kwenye kuifanyia kazi ndio inakuwa. Kwa hiyo zile pointi nilizokuwa nakwambia zinakuwa kwa kuzifanyia kazi. Usipofanyia kazi utasubiri, hautakuja kufika huko, hautafika.
Nikamwambia mzee, samahani kwa sababu nilipaswa kukuheshimu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu amenirudisha, ameniambia nikachunge ng'ombe. Akacheka akasema okay, kwa kuwa umeelewa.
Baba sasa.
Ananiambia kwa kuwa umeelewa. Angalia naongea kile kile alichokuwa naongea Mungu. Kwa kuwa umeelewa ulichopaswa kufanya, ulitaka ukafanye cha pili wakati kuna cha kwanza. Mimi kama baba nakuruhusu nenda ibadani. Nguvu niliyoondoka nayo hapo ilikuwa sio ya kawaida. Nikasema da, sasa Mungu ameongea kupitia tena mzee. Na nikajiona nimeongezeka kiwango kingine kwa kutii sauti ya nani? Ndicho anachofundisha Yakobo, imani ilifanya kazi pamoja na matendo yake. Hivi mnanielewa nyinyi watu?
Amina.
Naelewa vizuri? Si tunataka kukua? Hatutakuwa bila matendo. Kwa ukichukua imani ukaileta kwenye matendo, na kuileta kwenye matendo tungekuwa tunajifunza kuna mambo mengi. Utaleta kwa namna ya utii kwenye kutoa. Lakini wakati mwingine kuna matendo ya aina nyingi. Kuna matendo ya kiimani. Kwa mfano, mimi ngoja niwape na ushuhuda mwingine ili kukuonyesha pia imani hii inafanyaje kazi. Siku moja pia tulienda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Unajua huwa kinaniumaga mimi siku hizi hadi ninawaambiaga wachungaji. Ngoja niwaambie kitu hiki. Wangapi wanataka nguvu za Mungu? Na wanaziomba kila siku. Vipi mmezipata mnavyozitaka? Nini kinakuwa? Ni Mungu mchoyo au kuna shida? Unajua Roho wa Mungu alikuja kunifundisha kitu cha ajabu kidogo. Mungu hampi mtu nguvu yake asienda kuitumia. Unanielewa? Narudia, hata Roho Mtakatifu, Mungu atoagi Roho Mtakatifu ili mtu aenjoy na anenee lugha. Hakuna. Kama hauko tayari kufanya kazi, sahau kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Utapewa hiyo hiyo ya kulingia na kunenea kwa lugha basi. Ukiamua kufanya kazi, Mungu anatoa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya wanaotaka kufanya nini? Kazi. Na hakuna kazi Mungu ambayo anaiheshimu kama kazi ya mtu kwenda kumwambia mtu mwingine kuhusu habari za wokovu. Kama unanibishia, toka nje hapa, anza kukamata kila anayepita, mwambie Yesu anakupenda. Yaani wewe mwenyewe utaanza kuona kuna kitu kimeingia ndani yako ambacho hukuwa nacho mwanzo. Awe amekuelewa asiwe amekuelewa, utahisi nguvu ya Mungu imeshuka, kwa sababu ile nguvu imewekwa, iko automatic. Anayechukua hatua kwenda kazini huwa inamshukia hapo hapo. Kwa hiyo nawaambiaga watu, badala ya kuhangaika kufunga na kuomba unataka Roho Mtakatifu, nenda mzigoni, nenda kazini. Sasa sisi tulivyookoka tulifundishwa kuwashuhudia watu wengine habari njema, na ndipo tulikuwa kiroho pia haraka. Yaani ukae na mimi tunasafiri, tunatoka hapa mpaka Tukuyu, tunaishia kununua mahindi na karanga. Sijakwambia habari za Yesu. Nilishuhudiaga mimi kadarasa, mimi nimeokoka niko darasa la 4. Nikashuhudia kadarasa kote kakaokoka. Alafu mimi ndio nikawa kiongozi wao. Na nilikuwa nikifika darasani najihisi nimejaa nguvu ya Mungu, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wananisubiri, wanategemea niachilie vitu. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo hata kama unataka nguvu ya Mungu kwenye uimbaji wako, jaribu tu siku moja, beba spika, nenda Mwanjelwa, anza kuimba. Watu watakucheka, lakini ndani yako hautakuwa yule aliyeenda. Yaani aliyeenda ni mwingine na aliyerudi ni mwingine. Tatizo tunataka Mungu atuinue ili tutimize tamaa zetu, fahari zetu, tutimize mikogo yetu na janja janja zetu. Tunataka yani tutimize kushangiliwa kwetu, ndio maana hatusogei.
Sasa ushuhuda, nakumbuka tulienda kushuhudia nyumba kwa nyumba, tulipangwa mimi na dada mmoja, alikuwa dada mtu mzima kidogo. Tukafika tukamkuta mama mmoja ameparalyze upande, tukamshuhudia habari za wokovu akakataa. Tunavyoondoka Roho wa Mungu akaniambia muombeeni. Nikamwambia dada, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kamuombea, akasema sawa. Tukarudi tukamwambia kuombewa vipi? Akasema kuombewa niko tayari. Tulipoanza kukemea kwa jina la Yesu, yule mama alinyanyuka. Sasa aliponya, maana yake nini? Imani tumeileta kwenye matendo, lakini hatuna ufahamu. Tulipokemea, aliponyenyuka, sisi akili yetu tukawaza ni mapepo. Nilikwida swili, inaita nini kitabu, niliingiza mguu hivi yule mama nikamuinamisha te. Alafu nikamwambia dada shika, kwa sababu nilikuwa kembamba. Mama watu akajitikisa akajitikisa, nikamwambia shika huyo. Kaba kweli kweli pale chini. Tunapomkaba yule mama akapiga kelele, nyewe watoto acheni ujinga, nimepona. Tunamwangalia mtoto wake alikaa pembeni analia, kwa sababu yule mama tangu amelala hakuwahi kuamka kwa muda zaidi wa mwaka mmoja. Mama akafunguliwa, tukaondoka. Amefunguliwa anatembea. Tumeenda cha kwanza tukushuhudia, tumeombea mtu ameparalyze amepona. Roho Mungu akanifundisha kitu, asema ninaposema imani kwenye matendo, maana yake kama unaamini Yesu anaponya, maana yake unategemewa pia. Hata ukikutana na mtu ni kipofu, umwambie, weka mikono kwenye macho yake, mwambie ona kwa jina la Yesu. Kwa sababu swala la kutenda wewe unaileta kwenye matendo, lakini mtendaji ni nani? Na adui wa imani ni hofu. Maana yake kile unachojifunza, unachokisikia, nenda kakitende. Utaanza kuona unafanyaje? Unaongezeka. Bwana asifiwe. Ngoja tusogee kidogo, tumebakiwa na dakika kama 10 tu. Sasa tuko kwenye cheo cha kuhesabiwa nini? Haki. Nafikiri hapa nimepaeleza zaidi. Kuna watu mnawasomaga sana kwenye Biblia, Waebrania 11, utasoma yote kwa muda wako. Hivi mna habari wote walioandikwa hapo ni watu ambao Roho Mtakatifu aliwachagua kupitia mtumishi aliandika Waebrania. Ni watu waliofaulu cheo cha kuhesabiwa nini? Haki. Kama unabisha, hebu twende, soma mstari wa 3. Anzia mstari wa 3 nikuonyeshe kitu cha ajabu kidogo ambacho Biblia ndicho inachosema. Yaani hawa watu ni waliofaulu mtihani. Yaani lingekuwa darasa tunasema hawa ndio waliopata degree ya imani. Na hiyo degree inaitwa kuhesabiwa nini? Haki. Hebu soma mstari wa 3 unasemaje?
Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Nenda mbele kidogo mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema kwa imani Henoko alihamishwa.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora
Kwa imani, yaangalia vizuri haya maneno. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
kuliko Kaini.
Kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Alishuhudiwa kuwa ana, na Biblia inasema Ibrahimu alihesabiwa, na kule kwenye Waefeso Paulo anasema mpaka tutakapofika kwenye cheo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo, si ndio? Kwa imani. Sasa anatuonyesha kwamba hawa kilichowafanya wahesabiwe haki ni imani. Alafu kila mtu alihesabiwa kwa namna yake. Habili alihesabiwa kwa sababu ya kutoa. Mnaelewa? Yaani yeye kilichompa sifa mpaka kupata heshima ya kuandikwa, Mungu wakati anahesabu point alimjaribia kwenye kutoa, alafu yeye akatoa dhabihu iliyo bora. Alipotoa tu pa mbingu zikamtangaza amehesabiwa nini? Haki. Alafu hiyo hiyo haki ikampa zawadi, na zawadi ikawa kifo. Naongea kitu kigumu eh? Kwani hujasoma huko chini nasema lakini wengine kwa imani waliumizwa vibaya, wengine waliuawa, wengine walikatwa kwa misumeno. Kwani hamjasoma? Kwa sababu msiwe mnawaza mazuri tu. Unaweza ukapewa zawadi. Habili ameenda amempendeza nani? Mungu. Akashuhudiwa ni mwenye haki. Alafu wakati anasubiri tuzo, tuzo ikawa kifo. Alafu sadaka yake ikanena mema, lakini mema yake hayakutosha. Ilinena mema ikaishia njiani. Ila damu ya Yesu ilipokuja ikanena mema kuliko damu ya nani? Ya Habili. Watu wengi wanafikiri Habili damu yake ilinena mabaya. Alinena mema, ila yalikuwa yale mema yakaja kuzidiwa na Kaini. Maana yake Habili alimuombea rehema Kaini, lakini Yesu aliuombea ulimwengu wote rehema.
Akiwemo hata Habili. Kwa hiyo damu ya Yesu ilinena mema zaidi. Si ndio inasema inanena mema kuliko. Yaani maana yake ile ilinena mema, lakini hii imenena kuliko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alihesabiwa haki kwa sababu ya kutoa. Kwa hiyo hata wewe maana yake unaweza ukahesabiwa haki ukafika kwenye hizo level kwa sababu ya kutoa. Na niwaambie hivi, issue ya kuinuliwa na kufika kwenye level hata sio kwenye uimbaji. Ndio maana unajua kwa nini nawafundisha hivi. Yaani hizo hizo nyimbo zenu hizo. Ngoja niwape mifano hai. Solomon Mkubwa, unaikumbuka ile albamu ya Mfalme wa Amani? Unajua wakati nyinyi ndio mmemtambulia hapo, ilikuwa ni albamu yake ya tatu. Ametoa ya kwanza haikwenda, akatoa ya pili haikwenda, akatoa ya tatu ikaenda. Alafu sisi tukafikiri ndio ya ngapi? Ya kwanza. Hii ilipoenda baadaye akaja kutoa ya pili ambayo nyinyi mnafikiri ya pili, kumbe ndio ilikuwa ya kwanza. Maana alichukua ya kwanza akaileta huku mbele. Alafu baadaye akaja akatoa ya tatu, alafu zote zikaenda. Sasa swali nauliza, kilichomtoa ni nyimbo au ni Mungu? Kwa kumbe sio swala la nyimbo. Kwa sababu kwa nini ziligomewa sasa hivi? Sasa hivi alipohesabiwa haki, alipothibitika, ndipo hata zile ambazo zilionekana hazifai zinaanza kuonekana zinafaa. Hivi mnanielewa nini ninachoongea? Kwa hiyo hizo nyimbo mlizonazo ni kubwa balaa, ila zinasubiri level. Naongea gumu tena, naona mmepigwa kichwani.
Mimi nilikuwa nazipima. Amen.
Yaani hiyo huduma mlionayo, sauti hiyo mlionayo ni kubwa bala, lakini sasa hivi ni kama mtu haisikii hata ukiimba kama hawakuelewi. Ambacho kimepelea sio sauti, ambacho kimepelea sio nyimbo, kilichopelea ni level. Unapaswa kusogea mpaka ufike ushuhudiwe wewe ni mwenye haki. Hebu tusogee kidogo, soma mstari unaofuatia.
Mstari wa 5 anasema, kwa imani Enoko alifahamishwa asije akaona mauti.
Alihamishwa, sio alifahamishwa.
Alihamishwa,
Alihamishwa asije akaona mauti.
wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani.
Sawa, hapo hapo. Kabla ya kuhamishwa alishuhudiwa nini? Hivi mnaona hayo maneno anavyosema? Anasema Habili akiisha kushuhudiwa ni mwenye haki. Alafu huyo anasema kabla ya kuhamishwa akashuhudiwa. Alishuhudiwa amempendeza Mungu. Alafu tuzo ikaja Habili wakati yeye amepata kifo, huyu akahamishwa asionje mauti. Hivi jamani, mnaziona level za hawa watu? Ndio maana nimekuambia hawa ndio maana wanaitwa mashujaa wa imani. Yaani ni watu ambao waliingia kwenye darasa la Mungu afu wakafaulu. Ukitoka kwa Enoko hapa anakuja Ibrahimu ambaye naye tumemsoma. Inasema alihesabiwa nini? Haki. Na Ibrahimu ndio ametajwa sana kwa sababu alipitishwa kwenye mambo mengi. Na ngoja nikupitishe haraka haraka tunapomalizia. Ibrahimu kilichomfanya afaulu ambacho ndio nataka na wewe ujifunzie kwake. Ibrahimu aliitwa kutoka Uru ya Ukaldayo. Yaani Mungu ilibidi ndio ajiintroduce kwa Ibrahimu. Ibrahimu baba yake alikuwa na miungu mingi. Na Ibrahimu tangu amelelewa kwenye hiyo miungu. Na Ibrahimu kilichomsaidia Mungu ampende, alifika mahali anaikasirikia ile miungu ya baba yake kwa sababu ilikuwa inampa kero. Alichoka kufanyishwa kazi za kuenda kubeba vitu ili watoe sadaka kwa ile miungu. Kile kitendo cha ile hasira Mungu akaiona akamchagua. Alipomchagua akamuita akamwambia, sasa inabidi utoke mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Sasa imagine anakuja Mungu ambaye hujawahi kusikia habari zake, kaja kakuintroduce, alafu Ibrahimu akatii. Hebu sema akatii. Hiyo maana yake nakupa pointi nyingine ya kukusaidia kufaulu. Akaitii ile sauti. Na watu wengi mnaweza mkafikiri labda Mungu alikuwa anakuja anamwambia, limoto linakuja anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nenda kwenye nchi. Alikuwa anaongea kama anavyoongeaga na wewe. Ibrahimu alisikia sauti kutoka ndani, alafu akatii, akatoka yeye na Rutu. Sasa kwa sababu hamjui vizuri huyu Mungu, asingeweza kuhesabiwa haki kwenye ile hatua ya kwanza.
Ila hapa anahesabiwa utii, pointi zikafanyaje? Zikaongezeka. Tuashumu alitakiwa pointi 10,000. Kitendo cha kutii akapewa pointi 1,000. Lakini akafanya kosa, akabeba watu ambao hakupaswa kuwabeba. Akamchukua Rutu kwa sababu alikaona ni kayatima, na akaondoka na kaka yake. Kaka alivyoenda hatua fulani akachoka, akaona ujinga, akamwambia bwana mdogo, mimi siwezi kufuata bwana mdogo hivi, wewe endelea na safari. Kwa hiyo Ibrahimu akabaki na Rutu. Alafu Mungu hakusema kitu chochote. Kwa nini asemi? Kwa sababu Mungu alipomwangalia Ibrahimu akaona anakosa sifa ya yeye kusema kwa sababu hajajitenga na ulimwengu. Ameamua kusafiri na ulimwengu. Umepata kitu hapa ninachokuambia? Mungu anaweza akakusemesha wewe jambo, usiondoke na ulimwengu kwenye kutekeleza hilo jambo. Nenda wewe uliyeambiwa jambo. Alipofika kwenye nchi ya Kanani, Ibrahimu akajenga madhabahu, lakini bado Mungu hakusema. Ile madhabahu ambayo Yakobo alikuja kuilalia baadaye. Baadaye akaenda Misri, anazidi kufanya makosa. Misri akafurushwa, akarudi. Aliporudi, okay. Sasa zimebaki dakika 5 tunamaliza kale. Namalizia hapo na nafikiri ndio utakuwa mfano wa mwisho. Aliporudi safari hii, Mungu akaamua kumsaidia Ibrahimu kwa kuruhusu mgogoro kati ya Rutu na nani? Na yeye. Ndipo wakatengana. Alipotengana tu na Rutu, Mungu akaanza kusema na Ibrahimu. Rutu akaelekea Gomora, Ibrahimu akabaki Kanani kwenye ukame na akaamua kuishi kwa imani. Pointi zikawa zinaongezeka. Kwa hiyo alikuwa na ups and down. Kuna wakati alikuwa akifanya vizuri pointi zinaongezeka, akifanya vibaya pointi zinapungua. Kwa hiyo ilimkosti, nilikuwa na hesabu, Ibrahimu ilimkosti zaidi ya miaka 50 na mpaka kuja kuhesabiwa haki. Maana yake angeelewa mapema, angefanya vizuri tangu mapema, miaka yake ya kuhesabiwa haki ingekuwa michache. Habili ilimkosti muda mfupi sana. Kwa nini? Kwa sababu kajamaa kalielewa. Hivi unajua kwa nini? Habili ni moja ya watu wanawaitaga walielewa sheria ya Mungu kabla haijaandikwa na kabla haijasemwa. Si mmesoma kwenye maandiko? Kuna watu walitoa fungu la 10 kabla haijawa sheria ya kutoa fungu la 10. Kuna watu walitoa dhabihu ya kumpendeza Mungu kabla haijawa sheria. Kuna watu waligoma kuzini kabla haijaandikwa usizini. Yusufu anapogoma kuzini ilikuwa hata Torati haijaja, ile amri ya 6 ilikuwa hata Mungu hajaisema, lakini anasema nifanyeje ubaya huu kumkosa Mungu? Maana yake kwa namna ya roho. Ndio maana Paulo anasema hata sheria kwa asili yake ni ya rohoni.
Rohoni.
Umeelewa?
Ndio.
Si ndio anavyosema Paulo? Anasema sheria asili yake ni ya rohoni, ila kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Na mimi nilielewa hivi, ukipanga nyumba ukaona mpangaji anakuambia, wewe ni kijana wangu, kuna haja gani? Hakuna haja ya kuandikiana. Unaelewa maana yake? Maana yake amekuamini, si ndio? Maana yake ameujua moyo wako. Kwa hiyo na wewe umeujua moyo wake, umetekeleza vile, mmeendana. Lakini siku ukiona umemaliza mkataba wa miezi 6, afu mwenye nyumba amebadilisha lugha, anasema safari hii tuandikiane. Unaelewa nini? Maana yake wewe umepoteza uaminifu. Ndivyo alivyofanya Mungu. Sheria ilikuwepo, lakini ilikuwa kwa namna ya rohoni. Watu wachache walifaulu kuiona kwa namna ya rohoni na wakaitekeleza. Lakini alipogundua Israeli amekaa Misri miaka 400, kile kizazi kilikuwa sugu. Hivi unajua kilikuwa sugu. Akaona hiki kizazi bila kuandikiana mkataba hatufiki. Kwa hiyo akaichukua kwa namna ya rohoni, ikaandikwa kwa namna ya mwilini. Alafu bahati mbaya wao hawakujua iko kwa namna ya rohoni, wakaitekeleza kwa namna ya mwilini. Alafu ikawaua badala ya kuwapa uzima. Kwa alichokuja kufanya Yesu, alikuja kuileta ile sheria, kuitoa kwenye mwilini, kuileta rohoni. Ndio maana tuna Roho Mtakatifu ambaye alitabiriwa kwamba atakuja kuwa sheria ndani yetu, ataandika ile sheria ndani ya vibao vya mioyo yetu. Kwa hiyo Habili ni moja ya watu ambao waliielewa sheria ya kiroho ya utoaji, akatoa dhabihu ya kumpendeza Mungu, na ilikuwa alichagua katika vinono. Kaini akachagua katika mazao ya ardhi. Alafu Mungu akamkubali nani? Habili na sadaka yake, si ndio? Kwa hiyo muda wa Habili wa kuhesabiwa pointi Ulikuwa mfupi afu akapata pointi nyingi, na Mungu akaona huyo hahitaji kuendelea kuishi hapa, ngoja aje kwangu apumzike. Lakini Ibrahimu miaka 50 na. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapatia na kukosea, zinaongezeka na kupungua. Akafanya kosa hilo, bado Mungu amemwahidi mtoto, akaja akazaa mtoto mwingine na mwanamke mwingine. Na watu wengine wanafikiri eti ulikuwa mpango wa Mungu. Alijaribiwa kupitia kwa mke wake, akamzaa Hajiri. Bado haikuishia hapo. Baadaye Mungu anakuja kumpa mtoto, na aliteseka yule mzee kumwacha mtoto uliyezaa. Nyambo anaelewa, yani Mungu aje amwambie, Mungu anamwambia Nyambo, yule Joshua msikilize mkeo, fukuza. Unafikiri angekubali? Alafu unampeleka wapi? Yaani anaenda wapi? Ndio mtoto wako wa kwanza, tena umempata uzeeni. Kumwambia Ishmaeli nenda haikuwa kitu kidogo. Huwa tunasomaga siku nyingine tunawapunguziaga matatizo ya watu. Ni ngumu kwa mzazi, ni ngumu. Alafu Mungu ndio ametokea. Unajua Ibrahimu aligombana hadi na Sara. Mungu akamwambia msikilize Sara, muondoe huyo hata rithi. Akamchukulia vitu akamwambia mwanangu nenda. Alafu anaenda, hawatakuja kuonana tena. Na hawakuja kuonana tena. Kwa sababu nafikiri walikuja kuhudhuria mazishi alivyokufa Ibrahimu. Baadaye amekuja kumzaa Isaka. Ibrahimu bado akaoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura, si mnafahamu? Naye akazaa moja wapo ya taifa linaitwa Midian. Ndio maana mimi naamini yule mkwe wa Musa, ndio maana alitoaga ushauri wa kiroho kwa Musa. Alikuwa ni Midian ambaye ni mtoto wa nani? Wa Ibrahimu kupitia Ketura. Maana yake waliondoka walipofukuzwa pia waachana na Isaka, lakini walikuwa wanamkumbuka Mungu wa baba yao hata kwa kupapasa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo walibahatika kina Midian, ndio akaja kumuongoza Musa baadaye jangwani kwamba pita hivi, fanya hivi kwenye uongozi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini mpaka anakuja kuhesabiwa haki ni tendo la kumtoa nani? Kumlaza madhabahu Isaka. Ndio Mungu anasema hakika sasa nimejua unanipenda. Kuanzia leo utakuwa rafiki yangu. Na hawa ndio wametajwa hapa. Hapa ametajwa Ibrahimu, ametajwa Isaka, ametajwa Yakobo, ametajwa Gideon, wametajwa kina Daudi. Lakini wengine walipata mazuri, wengine waliumizwa vibaya, wengine walikatwa kwa misumeno kina Isaya. Lakini wote walihesabiwa haki. Na ukiwafuatilia maisha yao, hawa jamaa walifika mahali walikuwa hawastruggle tena. Ukifika kwenye hiki cheo ndio ambacho hata wahubiri wengine wakubwa wamefika. Wakati wewe pepo unaomba mpaka mate yanatoka, mpaka unasikia kizunguzungu, alafu anakuja mwingine tu anamwambia, je, kuona mtu anagonga tu pepo linatoka. Mimi siku moja nilisema huu ujinga sitaki, Mungu nisaidie imani yangu ikue. Tuliombeaga pepo siku ya kwanza likaonekana kama limetoka. Na walokole ukisikia kale kapambio ketu, si mnakajua? Jua tu ngome imekuwa ngumu. Utasikia tu wake. Yaani tumakofi. Damu ya Yesu. Jua hapo tunatafuta namna ya kwenda kupumzika. Pepo limegoma kufanyaje? Kutoka. Tukaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yaani anakuwa kama anafunguliwa. Ibada ikianza tena linalipuka. Nikakasirikaga nikasema mimi imani ya kutibua mapepo afu kutokuyatoa sitaki. Alikuja jamaa tu akasema, wewe pepo, kwa nini unasumbua? Kwa jina la Yesu toka. Jina lile lile tulilotumia sisi halijatoka. Wewe una nini, sisi tuna nini tushinde? Mpaka nilipokuja kujifunza hiki kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye huduma yenu iko hivyo hivyo. Wangapi wako tayari kukua? Hebu tusimame. Amen. Bwana asifiwe. Kujifunza. Wewe unayeomba, omba, endelea kukuza uwezo wa kuomba. Unayefunga, endelea kukuza uwezo wa kufunga. Unayetoa, endelea kukuza uwezo wa kutoa. Sauti, mwenye sauti, endelea kukuza sauti yako. Unanielewa? Mwenye kutunga, endelea kukuza uwezo wa kufanya wa kutunga. Jioni Mungu akinipa neema, nitatoa kidogo kasomo namna gani ya kuwa mtunzi mzuri. Najua hilo linatakiwa, nisiposema hilo pia litakuwa lina nani. Kwa sababu kwenye kutunga pia hapa watu hawajuagi hata namna gani ajiposition amsikie Roho Mtakatifu. Watu wanatunga mpaka vichwa vinauma. Ukitunga wimbo kichwa kikauma, watakaosikia pia watasikia na vichwa vitawauma.
Ukitunga wimbo ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, watakaosikia pia watasikia wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu. Yaani mwonja chakula cha kwanza ni mpishi, si ndio? Ukionja ukagundua kina chumvi nyingi, kuna uwezekano watakao kula pia watakuta kina chumvi nyingi. Kwa hiyo wewe ni mpishi. Hebu sema mimi ni mpishi. Sasa kama wewe ni mpishi, lazima ufundishwe namna gani upike. Si hata kuna vipindi vya maanjumani watu wanajifunza namna ya kukaangiza. Sasa wewe ni mpishi. Kwa hiyo chakula kabla hakijaenda mahali lazima kianzie kwako, na lazima wimbo uanze kukuhudumia mwimbaji, ndipo utahudumia watu. Ndio maana nikawaambia audience yenu, jambo nalomalizia audience yenu. Si mnaelewa nikisema audience? Yaani kwa Kiswahili tunaita ni hadhira. Yaani hadhira yenu nyinyi sio wale ambao mmekuwa mnafikiri siku zote. Audience yenu nyinyi ni Mungu na wewe mwenyewe. Yaani ukishapaelewa hapo umepona. Yaani umepona magonjwa yote ya kiroho na kimwili. Yaani ukipaelewa hapo kwamba mimi kwenye huduma nilionayo ninayemwimbia namba moja ni Mungu, alafu muimbie sana. Mungu ana tabia hiyo. Ukimfanyia yeye, yeye atakutangaza. Yaani ukimtangaza yeye vizuri, yeye anakutangaza kwa watu. Ukimtolea yeye, yeye ataleta watu wakutolee wewe. Mimi nimepata mwaliko hadi na mzungu. Wale wazungu wanakujaga hawaelewi chochote. Unajua miziki yetu na yao kwanza inatofautiana. Lakini unajua neno wanaloniambia miaka yote? Wanasema mbona wewe ukiimba roho zetu zinaimba? Wanasema sasa mnaelewa nini? Wanasema sisi sio swala la lugha. Kwa hiyo unakuja kugundua kumbe wimbo hata sio maneno, hata sio muziki. Wimbo uko ndani, ndani. Kwa hiyo roho yangu ikiimba, wote walio na roho wa Mungu ndani yao pia kutaimba. Alafu kukiimba ndio tunahudumiwa. Kwa hiyo hata uwe na maneno mazuri vipi haikusaidii. Kuna mwimbaji niwahi kumwambia, akuja sema mimi nataka niwe natunga kama wewe. Nikasema mimi mbona mwenyewe naona kama Mungu ananichosha, natunga maneno magumu mengi. Mimi nataka niwe naimba tu neno amen, amen, alafu watu wanahudumiwa. Kwa sababu sio swala la maneno mengi, wala sio swala la maneno mazito, ni swala la kinachoimba ndani. Kikiimba ndani, maana yake watu wenye roho kitaimba ndani. Na ukiwapata watu wa hivyo, usiangalie idadi, hata wakiwa wachache wanafaa sana kuliko watu ambao utaimba akili na wao wataimba na akili. Ndio utaanza kuwa kituko sasa. Yaani utaanza kuwa kituko, utaanza kutunga nyimbo za kufurahisha. Mwisho wa siku unajikuta umefanya kazi kubwa, alafu ni kazi bure. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaomba mara moja kwa sababu wanataka kuendelea pia na usafi. Tuombe kwanza, tumshukuru Mungu sababu toba tumefanya jana, si ndio? Sisi tunaamini Mungu anasikia na amesamehe. Endelea kuwa pamoja nasi. Hiki ulichotusemesha kipate kuwa mbegu yote, kikue, kifike kwenye utimilifu. Tunataka kuthibitika. Thibitisha huduma zetu ndani yetu, tusogeze kwenye hatima yetu, tusogeze kwenye kufanikiwa, tusogeze kwenye ukuu, lakini sio kwa ajili ya fahari yetu, sio kwa ajili ya majina yetu, bali kwa utukufu wako, bali kwa heshima yako, bali kwa matunda unayotaka tuzae, na matunda haya yapate kukaa. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Sisi wote tunaotaka kukutumikia, utukumbuke e Bwana katika nyakati hizi, kwa Roho Mtakatifu tuweze kufanikiwa na tuweze kushinda. Tunajikabidhi mikononi mwako tukinyenyekea na tukiamini ya kwamba wewe unaweza kufanya zaidi ya fahamu zetu, zaidi ya yale tuombayo na zaidi ya yale tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu iliyo ndani yetu. Tunaomba e Bwana utukumbuke tena kwa nyakati hizi, na utuandae kuwa watumishi wako wazuri, na utusaidie pale tulipokwama, utufungue macho ya mioyo yetu tupate kukuelewa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa Roho Mtakatifu tunajinyenyekeza mikononi mwako tukiomba yote kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu umekuwa nasi wakati wote. Asante Bwana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi Penda zaidi ya vile ambavyo tunakupenda Yesu. Hakika unastahili heshima na utukufu. Baba, tunakubariki kwa wema wako. Asante kwa ukarimu wako huu. Asante Bwana Yesu kwa neema hii. Asante Bwana Yesu kwa upendo huu ambao umetupa. Ni ajabu mno Bwana. Hakika.